Kasi ya uelimishaji kuhusu ugonjwa wa Siko Seli katika maeneo ya mijini na vijijini inatarajiwa kuongezeka maradufu kupitia jarida la Shujaa ambalo limeanza kuandaliwa na watu wanaoishi na ugonjwa huo nchini Tanzania.
Tumezindua jarida la Shujaa ambalo maudhui yake kubwa ni kuongeza elimu, lakini pia kutoa burudani na pia kuwezesha mashujaa kujua au kupata mwelekeo na kuweza kuelewa kuwa na sickle cell sio mwisho, kwa sababu tunaongea na mashujaa ambao tayari wameweza kukubali ushujaa wao na kuendelea kufanya kazi zingine za kijamii, lakini pia kuwa na maono nje ya kuwa na sickle cell.
Fatuma Ubwa ni shujaa anayeishi na Siko Seli kwa miaka 70 sasa. Ni miongoni mwa mashujaa ambao makala yake imechapwa ndani ya jarida hili.
Naweza likafika mbali kwa upeo wangu. Watazidi kuelimika watu wengi sana hapa mjini na vijijini. Sasa zaidi vijijini. Hapa mjini watu wengi washaanza kuelimika. Ila vijijini jamani tupiganie sana.
Takwimu za dunia zikionyesha kila mwaka kuna watoto wapatao 300,000 wanaozaliwa na ugonjwa huo, Tanzania ikiwa ni nchi ya tano duniani kwa kuwa na wagonjwa wengi wa Siko Seli, takwimu zikionyesha takriban watoto 11,000 huzaliwa kila mwaka Tanzania, huku takwimu pia zikionyesha asilimia 20 ya Watanzania wamebeba vinasaba vya ugonjwa huo, huku wakiwa wengi wao hawajijui hali yao. Jarida hilo linatarajiwa pia litatumika kuwasilisha matokeo ya tafiti mbalimbali kuhusu ugonjwa huo kwa lugha rahisi itakayoeleweka kwa jamii.
Itaonyesha matukio mbalimbali ya sickle cell ambayo inakuwa inazungumzia tafiti mbalimbali za sickle cell ambazo zinafanyika kwa lugha rahisi, lakini pia itakuwa inazungumzia matibabu na ushauri kwa wagonjwa, lakini pamoja na hapo pia itakuwa na maoni mbalimbali kuhusu wagonjwa, experience ya maisha yao, wagonjwa wa sickle cell, lakini pia na wagonjwa wengine ambao wana changamoto zingine. Kwa hiyo hii jarida ni jambo zuri ambalo imefanyika leo kwa sababu itatusaidia kupeleka taarifa au kupeleka message kwa jamii, kwa wagonjwa na kwa wataalamu mbalimbali. Tunategemea jarida liweze kutoka mara tatu kwa mwaka, na kwa hiyo tunaendelea kuwatafuta wadau kusaidiana namna kuweza kuipush kwenda mbele ili watu waweze kupata taarifa nyingi kuhusu ugonjwa huu wa sickle cell na tuweze kuja pamoja kama jamii kuendelea kudhibiti ugonjwa huu, lakini pia na madhara yake.
Wadau mbalimbali wanaopambana na magonjwa yasiyoambukiza ikiwamo Siko Seli wametoa maoni yao pia kuhusiana na ujio wa jarida hili maalum.
Uzinduzi huu wa jarida hili la Siko Seli ni kitu kikubwa sana sana sana, na nina imani kwamba sisi kama wazazi na walezi, na kama litafika hili jarida tutaipata kwa wakati, na kutakuwa na initiative ya kuhakikisha kwamba majarida haya yatafika Tanzania nzima, kwa maana Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, mikoani kote, itakuwa ni jambo kubwa, itaenda kuongeza elimu kubwa sana kwa wazazi, walezi pamoja na jamii kwa ujumla.
Uzinduzi huu kwangu nauzungumzia kama ni hatua mbele katika mapambano dhidi ya magonjwa yasiyoambukiza, na hasa upande wa elimu, kwa sababu inajulikana kwamba magonjwa yasiyoambukiza hayapewi kipaumbele katika taarifa zake kuingia kwenye vyombo vya habari. Na leo tumeona wadau wa ugonjwa huu sickle cell au selimundu wamefanya uzinduzi wa jarida. Jarida hili litabeba vitu vingi, elimu kuhusu huo ugonjwa wa sickle cell na mambo mbalimbali ikiwemo ushirikishaji wa wagonjwa wenyewe. Tutaona wagonjwa watakuwa wanatoa experience zao kuhusu ugonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo kwa namna hiyo elimu itakuwa inasambaa kuhusu ugonjwa wa sickle cell na mapambano yatafika mbali. Mwishoni naamini siku moja Watanzania wote wataelewa kuhusu ugonjwa wa sickle cell, na elimu ikiwa kubwa zaidi na awareness ikiwa kubwa zaidi, maana yake kutakuwa na mafanikio katika mapambano haya ya sickle cell.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Veronica Mrema.